Umeeleweka? Sasa bilioni 1 na milioni 500 tayari imeshakuja kwa ajili ya kuvusha kebo itakayobeba umeme, itakayotoa Utende, italeta mpaka Chole. Hapa tutajenga kituo cha kupoza pamoja na kusambaza kwenye kijiji chote cha Chole. Lakini baada ya hapo tutaunganisha tena hiyo kebo, itavusha kwenda Juani. Sijazungumza kisiwa cha Mafia peke yake, nimezungumza visiwa vyote Tanzania nzima, kwa sababu mnapokutana kwenye baraza la mawaziri hamuzungumzi, huzungumzi jambo la jimboni kwake peke yake. Utazungumza lakini unagusia gusia na watu wengine ili usionekanike unalalia upande mmoja. Kwa niliuliza hilo swali. Baada ya mjadala akanambia, bwana, tuna mpango wa umeme wa sola na nini na nini. Tukamwambia waziri mkuu, jambo hili kama halijakaa vizuri kidogo. Ndugu zangu, baada ya mjadala mrefu tulikubaliana kwa kauli moja. Sasa naomba nilete yale ambayo tuliyokubaliana, na kimsingi fedha tayari imeshafika hapa Mafia. Wazee wangu, tumepata jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Bilioni 1 na milioni 500. Fedha hii imekuja kwa shughuli hii moja. Madamu tumeweza kuvusha maji kutoka Chole, kutoka Utende tukayaleta Chole, yakaenda Juani, yakaenda Jibondo. Hivi umeme tulishindwa nini? Umeeleweka? Sasa bilioni 1 na milioni 500 tayari imeshakuja kwa ajili ya kuvusha kebo itakayobeba umeme, itakayotoa Utende, italeta mpaka Chole. Hapa tutajenga kituo cha kupoza pamoja na kusambaza kwenye kijiji chote cha Chole. Lakini baada ya hapo tutaunganisha tena hiyo kebo, itavusha kwenda Juani, ambapo pale tutakuwa na kituo kitasambaza umeme pale, kitapoza, lakini vile vile kitakwenda mpaka kwenye rasi kule mwisho. Kikifika kwenye rasi tutazamisha tena waya, utatokea Jibondo. Kwa hiyo umeme utawashwa Kilindoni, utawaka Chole, utawaka Juani na utakwenda kuwaka Jibondo. Kwa hiyo habari ya umeme wa sola ndugu zanguni ni historia hiyo, haipo. Tunakwenda na hii sasa. Piga makofi tafadhali. Tunataka ndani ya kipindi hiki maeneo haya yawake umeme. Tunataka maendeleo chanya. Naeleweka vizuri eh? Tunataka friji mtu akiwasha Kilindoni basi na Utende awashe, na Chole awashe, na Juani awashe, na Jibondo. Tunataka samaki wetu wale wakitoka baharini, kama siku hiyo hakuna soko, unawachukua unaweka kwenye kikapu, weka kwenye deep freezer. Huko huko Jibondo. Umenielewa? Kama tunataka kuwala mwakani tutawala mwakani, lakini umeme upo. Huko ndiko ambako tunakotaka kuelekea. Fedha hii ndugu zanguni ipo, tunasubiri utekelezaji wake. Sasa haya mlinieleza nilipokuja, na mimi leo nimekuja kuwaletea mrejesho. Ndugu zanguni, kazi imefanyika, kazi inafanyika na kazi inaendelea.